Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo tutaenda kushughulika na roho za madeni. Tunapoongelea roho za madeni, tunamaanisha ya kwamba ni roho, ni spirit, ni kitu ambacho kinavamia kiroho na kuharibu mifumo yako inayoenda kukusababisha uende ukakope. Kwa hiyo tunapoongelea madeni ni roho, ni kitu cha kiroho, ni jambo la rohoni. Inaonekana kabisa ya kwamba ulikopa, na ukimuuliza mtu story za ilikuwaje mpaka akakopa, atakuelewesha kilichotokea, atakwambia jinsi ambavyo alikuwa hana hela ya kuweza kupambana na kilichotokea, ikabidi aende atafute hela kwa mtu mwingine ili aje apambane na kile kitu, alafu baada hapo kile kitu kikakaa sawa, ila deni likabaki. Ama kuna watu wengine wanapambana, hivyo vitu havikai sawa na deni linakuwepo. Sasa kwa namna iwaye yote itakao kuwepo, mimi nazungumzia lile deni. Tunaongelea watu ambao wana madeni, watu wanadaiwa. Kwa namna iwaye yote unadaiwa, kwa sababu hata kama ni umeajiriwa, hata kama kinachokatwa ni mshahara wako, deni ni deni. Ni kwamba ulienda ukachukua fedha, ulivyochukua fedha, tofauti ya wewe na yule anayedaiwa mtaani ni kwamba wewe una uwezo wa kukatwa hiyo hela moja kwa moja kwenye mshahara, lakini bado ni deni, bado ni deni. Sio utaratibu ambao umewekwa kwamba kila aliyeajiriwa lazima akope, si kweli. Linapokuja deni na kushughulikia deni, tunashughulikia kwa pande zote, wale wenye uwezo wanaolipa kutokana na mishahara yao, lakini pia na wale wasiokuwa na uwezo wa kulipa. Sasa nataka twende tukaangalie kwanza ukweli kabisa, chanzo cha madeni ni nini? Kama tumesema madeni ni roho, chanzo chake ni nini? Chanzo chake ni kwamba kwenye ghala, tunaongelea ghala, mahali ambapo panahifadhiwa hela yako. Ghala inaweza ikawa ni benki, inaweza ikawa ni sehemu yoyote, lakini mahali unapohifadhia fedha yako palikuwa hapana hela ya kutosha kutatua tatizo lako. Kwa hiyo tunakuja tena kuangalia ghala. Ghala. Sasa tukisoma katika maandiko tunaona kumbe ghala ikiathiriwa ndio chanzo cha madeni kuwepo. Ghala ikipona ndio madeni yanaondoka. Kwa katika ulimwengu wa roho, tunapoongelea roho za madeni, lazima kuwa kuna kitu kinaitwa ghala kilipigwa. Ghala ilipigwa, ilikuwa haina hifadhi, na wewe una uhitaji, ukajikuta umeingia kwenye madeni. Kwa tunaanza kuona ni kwa namna gani uiponye ghala ili uondoke kwenye madeni. Kwa hiyo tukisoma pia hata katika kile kitabu cha Mithali sura ya 9 mstari wa 9, sorry, Mithali 3 mstari wa 9. Mstari wa 9 na wa 10 anasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya. Kumbe kinachoanza kupigwa ni ghala na kitakachokuja kuponywa ni ghala. Tunaona hapa Mithali inaeleza ni kwa namna gani unaweza ukaiponya ghala. Anasema ili ghala iponywe ni lazima mtu mmoja amheshimu Bwana kwa mali yake na kwa malimbuko ya mazao yake yote, ili ghala yako ipone na iwe na wingi na mashinikizo yafurikayo yaweze kufurika kwa divai mpya. Kwa hiyo kumbe kuna mahusiano makubwa ya kumheshimu Mungu kwa mali yako na yale madeni. Kuna mahusiano makubwa kwa sababu madeni yalikuja ghala ilipopata hitilafu, na madeni yataondoka ghala itakapojazwa kwa mashinikizo ya divai mpya. Ghala ikijaa ndipo ambapo mtu anaweza kumaliza madeni na akawa huru.
La sivyo ni kama vile mtu ambaye anaenda kukopa, alafu akipata hela haijapatikana anakopa deni jingine alipe deni jingine. Pale hujatatua tatizo. Lazima iwepo ghala itakaojaa nafaka, itakaojaa asali, itakaojaa mafuta mabichi, itakaojaa divai mpya. Kuna namna ambapo ghala yako ikipona na madeni yameondoka. Sasa namba moja, lazima uelewe ya kwamba madeni ni roho, ni roho. Na ndio maana tunaomba ukombozi usiku wa leo kuikemea roho ya madeni. Namba mbili, lazima hatua ichukuliwe ya kuwa mwaminifu katika kumtolea Bwana kwa heshima kubwa. Maandiko yanasema mheshimuni Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Usidhani ni kitu rahisi. Mtu mmoja alikuwa ananipa ushuhuda, mtoto wangu mmoja ananipa ushuhuda vile anavyopata shida kutoa fungu la 10. Akaniambia huwa anapambana baba kutoa fungu la 10. Ananiambia muda wa kutoa fungu la 10 ukifika, unakuta ile fedha anayotaka kuitoa inahitajika sehemu na ni ya muhimu sana kibiashara. Lakini akasema hivi, huwa napigana hiyo vita na nikifanikiwa kutoa tayari unakuta mpaka saa 6 7 mchana watu wameshajaa, wamefurika, hela iliyotoka imerudi mara kadhaa. Akawa ananisimulia hivyo. Sasa maana yake ni nini? Tunapomheshimu Bwana kwa mali zetu, usidhani ni kitu kirahisi, ni cha kiroho pia, kwa sababu kitapambana. Utakapomheshimu Bwana kwa mali na malimbuko ya mazao yako yote, inaenda kuathiri ghala. Shetani hawezi kuruhusu ukae eti ufurahie tu, atapambana na wewe. Yaani utafurahia baada ya mapambano. Kwa hiyo tunapoenda kumwomba Mungu kwa habari ya malimbuko ya mazao yetu yote, tunapoenda kumwomba Mungu kwa habari ya ghala zetu, tunapoenda kumwombea Mungu kwa sababu ya kumheshimu yeye kwa mali zetu na kwa malimbuko ya mali zetu na kwa malimbuko ya mazao yetu, basi tumuombe Mungu atuondoe, atutoe katika madeni. Lakini ni kanuni, ni lazima tumheshimu yeye. Tumwombe Mungu atusaidie kumheshimu yeye kwa mazao yetu ya mashamba yetu, kwa kazi za mikono yetu, kwa mishahara yetu, kwa biashara zetu. Kwa sababu Biblia inaeleza kwa habari ya kumheshimu Bwana kwa mali yako yote, maana yake, na kwa malimbuko ya mazao yako yote, maana yake kuna namna mali zetu inabidi zimheshimu Bwana. Sio rahisi, ni lazima mtu mmoja aamue kutoka kwenye madeni. Ni mpaka pale ambapo mali yako itamheshimu Bwana. Utoaji wako utatoa kama hazina. Biblia inasema mahali hazina ya mtu ipo na moyo wake na roho yake vitakuwa hapo. Maana yake nini? Kutoa sio kitu kidogo. Lazima roho nayo ichomoke. Unaona kabisa unatoa, roho inauma. Sasa tumuombe Mungu atusaidie. Lakini kikubwa ni kujua roho itendayo kazi kukufanya wewe na madeni. Tunaenda kuikemea wakati huu. Taka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, ninakushukuru sana Mungu liye hai. Asante kwa ajili ya kila anayenisikia ambaye ana madeni anadaiwa. Mungu liye hai, yamkini kuna siku lishaimsemesha kwa habari ya kukuheshimu wewe kwa mali zake na kwa malimbuko ya mazao yake yote, lakini Mungu liye hai, yamkini hakusikia mtoto wako huyu na wala hakufanya, na ghafla akaingia kwenye madeni. Baba, ninaomba rehema zako na neema zako Bwana, ukimrehemu mtoto wako huyu mahali ambapo hakuisikia sauti yako, lakini ninaomba katika jina la Yesu umtoe leo katika madeni, hali ya madeni na kudaiwa. Ninaenda kinyume na mapepo ya madeni na kudaiwa. Naenda kinyume na roho chafu zitendazo kazi. Naenda kinyume na kila hila za adui. Mtu mmoja anavyoomba sasa alishikiliwa na madeni kiasi kwamba hawezi kufanya mambo ya maendeleo. Ninaenda kinyume na roho chafu za madeni katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu ambaye alishikiliwa, hawezi kutingishika.
Madeni yamemshikilia. Ninaamuru leo madeni yakuachie. Ninaamuru leo uhuru wako. Hakutakuwa na madeni kwako. Ninayafuta katika ulimwengu wa roho, na kwa damu ya mwana kondoo ninayafuta, hayatasikikana tena. Madeni hayatanyanyuka tena, madeni hayatafanikiwa tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninayang'oa hayo madeni, hayatafanikiwa kutesa maisha yako tena. Ninayang'oa hayo madeni, yapotee leo kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa miujiza, ishara na ajabu, msaidie mtoto wako kutoka kwenye madeni kwa njia utakayoijua wewe Mungu uliye hai, iwe ni kwa kumfungulia milango apate kulipa, iwe ni kwa kusamehewa, iwe ni kwa namna iwayo yote. Mungu uliye hai, ninaomba uwepo wako ukamsaidie mtoto wako huyu, akili yake imefika mwisho kwenye madeni yanayodaiwa. Baba, ninaomba ukaingilie kati, ukayafute madeni na kudaiwa. Kila anachodaiwa mtoto wako huyu kikapate kulipwa, kila anachodaiwa mtoto wako huyu kikapate kuondolewa katika ulimwengu wa roho. Ninaenda kinyume na nguvu za giza, roho za kuzimu zitendazo kazi, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanayofungua malango ya kuzimu na kuleta madeni kwa watu. Ninayafunga yale malango ya kuzimu, ninayaharibu madeni ambayo mtoto wako huyu Mungu aliye hai anayapitia. Ninayafunga hayo madeni, ninayafunga na yale malango ya kuzimu, ninayafunga na roho zitendazo kazi zinazokuja na kumuumiza na kumtesa na kumpa pressure mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, natamka ukombozi kwa mtoto wako huyu, hatadaiwa tena. Natangaza ukombozi, ukamsaidia mtoto wako huyu kulipa madeni yake yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba umsaidie pia aweze kukutolea wewe malimbuko ya mazao yake yote, aweze kukuheshimu kwa sadaka zake, kwa mali zake zote. Baba, ninaomba neema hiyo izidi kwa mtoto wako huyu anayenisikia sasa, madeni akapata kuondoka, kudaiwa akapata kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana. Wewe ambaye unadaiwa, unataka kutoka kwenye madeni kabisa, umechoka kudaiwa, sadaka inayo nguvu ya kukutoa katika madeni kabisa. Basi utashika sadaka yako ya kuondoka katika madeni. Madeni ni roho, ni jambo la rohoni, na kwa sababu ni jambo la roho, ni lazima lisindikizwe kwa sadaka. Ibada hii kubwa ya kuondoa kwenye madeni ni lazima isukumwe na sadaka yako. Basi utaachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 5778 760 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.